Kurudisha vitu vyako. Kuna wanawake ambao wanakula vitu vya watu. Kwa hiyo nimekusogezea staili ambazo ukizifanya tu lazima mwanamke arudishe vitu vyako ambavyo umeshampa. Staili ya kwanza ni hapa. Hakikisha mwanamke anakuwa amekaa hivi, alafu unashika mikono kwa hivi. Yaani unashika mikono kwa hivi ili mwanamke uume unapokuwa unaingia wote uizame wote. Kwa hiyo jinsi unapokuwa una pampu hakikisha unakuwa umemshika mikono kwa hivi, alafu unakuwa una pampu kwa nguvu zaidi. Utafanya mwanamke asikie kabisa uume wote umeingia. Kwa hiyo ndio staili ya kwanza kabisa ambayo unamkomoa mwanamke ili aweze kurudisha vitu vyako kama alishakuvichukua. Hii ndio staili ya kwanza. Pia staili ya pili ya kumkomoa mwanamke arudishe vitu vyako ni hapa. Mwanamke anakuwa amejishika mguu hivi, alafu unakuwa na pampu. Ni staili ya mwanamke atarudisha vitu vyako. Kumbuka staili ya kwanza kabisa ni hapa. Mwanamke anakuwa amekaa hivi, alafu unamshika mikono hivi, alafu unapampu kwa nguvu zaidi. Na pia staili ya pili ya kumkomoa mwanamke aweze kurudisha vitu vyako ni staili hii hapa. Haya, mwanamke unapokuwa na pampu, una pampu kwa nguvu, sio una pampu taratibu. Lakini hakikisha unakuwa unakata kiuno taratibu ili uume wote uweze kuzama vizuri zaidi. Hii staili ni ya kurudisha vitu vyako au ni staili ambazo unapaswa mwanamke arudishe vitu vyako. Pia staili nyingine, hakikisha mwanamke anafanya hivi, alafu anashika kitu kwa mbele, alafu unakuwa una pump vizuri, una pump vizuri. Hiyo ndio staili mojawapo ambayo inaweza mwanamke ataweza kurudisha vitu vyako kama alisha kuvichukua. Kwa sababu baadhi ya wanawake wengi wanaamini kuwa mwanaume yeye ndiye anapaswa atoe kila kitu. Kwa hiyo ni vyema zaidi siku moja ukamkomoa akakwambia, "Oh, nimerudisha vitu vyako, si usizidi." Ni kwa sababu ya nani uchungu na utamu ambao atakuwa anaupata. Kwa hiyo staili hapa itakuwa inamfanya mwanamke apate utamu na uchungu hii pale unapokuwa unaingiza uume wako. Kwa hiyo staili ni nzuri sana. Hakikisha miguu hii inakuwa imesimamia vidole juu. Kuna pia anakuwa ameshika kitu chochote kwa mbele ili asiweze kuanguka. Hii ndio staili mojawapo. Pia staili nyingine ambayo inaweza kumfanya mwanamke akaweza kurudisha vitu vyako ni staili ambayo mwanamke ananyanyua mguu kwa juu hivi, hivi. Alafu unakuwa una pampu kwa jinsi alivyo hivi, unakuwa una pampu, unasogeza kwa nguvu zaidi. Lakini hakikisha anakuwa na stamina vizuri zaidi. Hii ni staili mojawapo ya mwanamke kuweza kurudisha vitu vyako kama alishawahi kuvichukua. Kwa hiyo hizo ndizo staili ambazo mwanamke yeyote kama alishakula vitu vyako, ukizitumia tu mwanamke ataweza kurudisha vitu vyake vyote au vitu vyako vyote. Kumbuka staili ya kwanza kabisa mwanamke ambaye unataka kumkomoa. Staili ya kwanza kabisa aweze kurudisha vitu vyako. Ni staili ya kwanza ni kushika mikono kwa nguvu hivi. Staili ya pili ni kushika mguu hivi. Staili ya tatu ni kuhakikisha hivi mguu au vidole vya miguu vimesimama kwa wima hivi, alafu anakuwa ameshika kitu chochote kwa mbele, unakuwa una pampu. Na staili nyingine ya kumkomoa mwanamke akarudisha vitu vyako ni kufanya hivi. Unakuwa na pampu. Hizo ndizo staili ambazo mwanamke kama alishakuchukua kitu chako chochote ataweza kukurudishia. Kwa hiyo anafikiri umeweza kufahamu wewe mwanaume, ni vyema zaidi ukazifanya staili kwa mwanamke ambaye utaona kuwa alishakuchukua vitu vyako na alikuwa akupendi au kumfumania mara kadhaa. Ni vyema zaidi kumkomoa kwa hizo staili ili aweze kurudishia pesa yako, au kama ulimjengea nyumba atakurudishia nyumba yako. Asante kwa kunisikiliza na kunitazama. Bofya neno subscribe katika channel yangu ya Daima Kiganjani ili uweze kujifunza mambo mbalimbali ya vitendo vya kufanya mapenzi mbalimbali. Asante.